Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Katika kuadhimisha sherehe za miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS imeshauri Watanzania kutumia maadhimisho hayo kupanda miti ili kupambana na uharibifu wa mazingira. Akizungumza kwenye uzinduzi wa shughuli ya kupanda miti wilayani Handeni mkoani Tanga, meneja wa TFS wa wilaya hiyo Enoki Mngumi amesema kuwa kuna umuhimu wa kuwaenzi waasisi wa Muungano kwa kupanda miti.
Tumeamua kuchukua jukumu hili la upandaji wa miti ili kuadhimisha miaka hii 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kwa sababu tuweze kuweka kumbukumbu muhimu kwa vizazi vijavyo pia katika swala la utunzaji wa mazingira na uhifadhi wa misitu. Kwa hiyo tunahimiza wananchi wote tunapoadhimisha miaka hii 59 ya Muungano wa Tanzania, tunahitaji tuweze kupanda miti na pia tuweze kuhamasisha tuweze kuitunza vizuri na tusikate miti hovyo. Kila mmoja na kila kaya asike kuweza kupanda mti na kuutunza.
Afisa maliasili halmashauri ya mji wa Handeni Gerard Kauki amesema lengo lao ni kupanda miti milioni 1.5 kama halmashauri, na mpaka sasa tayari wameshapanda miti zaidi ya 9,000 na zoezi linaendelea.
Tunafanya maadhimisho ya miaka 59 ya Muungano katika halmashauri ya mji ya Handeni. Tumepanda miti katika shule hii ya Mlimani miti takriban 220, na miti hii tumeipata katika kitalu chetu cha halmashauri, lakini mengine tumeomba kwa wadau wengine. Lengo la halmashauri kupanda miti ni 1,500,000, lakini mpaka sasa kuanzia kipindi hiki cha maadhimisho tumeshapanda miti 9,825.
Mwenyekiti wa kamati ya maadhimisho ya sherehe za Muungano mji wa Handeni Habibu Mbota amewataka viongozi wa vijiji, mitaa na kata kusimamia shughuli za kupanda miti kwenye maeneo yao kama mkuu wa wilaya Albert Msando alivyoagiza.
Viongozi wote wa wilaya ya Handeni kupitia maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba wahakikishe kuanzia wenye viti wa vijiji, vitongoji sambamba na watendaji kata wahakikishe usimamizi wa upandaji miti katika maeneo yote yanayowazunguka wananchi wa maeneo ya Handeni. Lakini jambo lingine la pili ni utekelezaji wa maagizo haya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa sababu ni maagizo ya Mheshimiwa Rais. Lengo na mazumuni ni kuenzi muungano katika kuhakikisha kwamba tunatunza rasilimali zetu kuanzia rasilimali za mazingira, kwa maana miti sambamba na mazingira kwa ujumla wake. Kwa hiyo viongozi wote wa kada zote wahakikishe kwamba wanakwenda kuimarisha swala la upandaji miti.
Diwani kata ya Vibaoni Mary Mtambo kulikofanyika uzinduzi huu amesema wameshaomba miti 1,000 ya kata hiyo na itapandwa kwenye taasisi mbalimbali.
Tumeomba miti 1,000 katika kata yetu ya Vibaoni ambayo tunaweza kuipokea kesho kutoka TFS na tutaisambaza maeneo mbalimbali kwenye taasisi za dini na serikali pamoja na watu binafsi kwa ajili ya utunzaji wa mazingira yetu.
Shughuli ya kuadhimisha sherehe za miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar zilianza tangu Aprili 17 ambapo kilele ni tarehe 26.
Usikate mti. Usikate mti.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.